Ya mechi yenyewe na ufunguzi tarehe 2, tutakuwa na matukio mengine kwa siku 2 mfululizo. Kwanza tutakuwa na tamasha kubwa sana la Singeli ambalo tumeliita Chan Singeli Festival. Chan Singeli Festival itakaloleta burudani katika kusherehesha mashindano ya CHAN 2024. Kwa hiyo niwakaribishe wote na mtatangaziwa utaratibu utakavyokuwa kwenye Chan Singeli Festival. Kama nilivyokwisha eleza, Singeli imekuwa sasa ni mziki wa kimataifa. Umeshakwenda nje duniani kote na umepata umaarufu. Na sisi katika kuhamasisha CHAN hii, kuionyesha dunia na kuionyesha Afrika kwamba pamoja na michezo tunakwenda na burudani, ndio maana tumeamua kuwa na Chan Singeli Festival. Kwa kabla ya kumaliza taarifa yangu kwenu, naomba niutangazie umma wa Tanzania kuwa katika kuchagiza hamasa kwa timu yetu ya taifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa ahadi ya donge nono la fedha za Kitanzania shilingi bilioni, sio milioni, bilioni, yani mabii, bilioni 1 kwa vijana wetu wa Taifa Stars iwapo watafanikiwa kutoa ubingwa wa mashindano haya ya CHAN 2024. Mcheza kwao, mcheza kwao, na yeye ameamua kuwatuza wakifikia, na naamini watafikia kutwaa kombe hili shilingi bilioni 1 kwa ndio itakuwa zawadi yao kwao. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana, na ni matumaini yetu kuwa vijana wetu watalipambania taifa letu kwa jasho na damu na kupeperusha vyema bendera ya nchi yetu. Tunawatakia kila la heri na Watanzania wote tupo pamoja nao kwa sala na dua. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Taifa Stars, Mungu ibariki Afrika. Kombe la pamoja la CHAN 2024 linakuja nyumbani.